Nje na timu kufunga magoli pamoja na kuchukua ubingwa, mpira umebeba kitu cha upekee sana kinachokonga mioyo ya watu na kufanya watu waupende sana katika dunia hii kuliko kitu chochote. Unaweza ukatoka uwanjani timu yako imefungwa, lakini kuna vitu ulivishuhudia uwanjani na vilikupa ladha halisi ya mpira, na unaona kufungwa ni sehemu ya matokeo, lakini burudani halisi ya soka umeipata. Leo nimekuletea makala inayohusu orodha ya wachezaji 10 ambao wameufanya mpira uwe burudani sana kwa watu kutokana na miguu yao iliyobarikiwa ufundi wa kuchezea mpira na kukonga mioyo ya mashabiki. Hii ni SnS na msimulizi wa makala hii ni mimi Given Kashimoto. Namba 10, Rene Higuita. Huyu ni golikipa raia wa Colombia ambaye alikuwa amebarikiwa uwezo mzuri wa kutumia miguu yake kudaka mpira pamoja na kuichezesha timu yake vizuri. Ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wanakonga sana mioyo ya mashabiki wa mpira kwa staili yake ya kudaka mipira iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Scorpion Kick, ambapo alikuwa anaruka sarakasi na kutumia miguu yake kutema mpira. Jina lake maarufu ni El Loco the Madman. Ameifikisha timu yake ya taifa ya Colombia mbali sana na kupata heshima kubwa sana kupitia klabu yake ya Atletico Nacional. Namba 9, Dennis Bergkamp. Huyu ni legend wa klabu ya Arsenal, yaani washika mitutu wa London, na alikuwa fundi kweli kweli wa mpira. Burudani yake ilikuwa ni namna ya kutoa pasi akiwa uwanjani pamoja na magoli ya kushangaza aliyokuwa anayafunga katika mechi muhimu. Ni raia wa Uholanzi, japo hakuwa na bahati sana kuifikisha mbali timu yake ya taifa, lakini alikuwa anafanya mambo makubwa sana akiwa uwanjani na kufanikiwa kuteka mioyo ya wapenzi wengi wa soka kwa miaka hiyo. Namba 8, Ronaldo Nazario, yani Ronaldo de Lima. Kuna kipindi ambacho kilikuwa na Ronaldo mmoja tu ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa kati hatari sana, raia wa Brazil. Alikuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi ya aina tofauti tofauti. Ni mshambuliaji aliyekuwa amekamilika kwa kila kitu. Ni moja ya wachezaji walioisaidia timu ya Brazil kutoa kombe la dunia mwaka 2002. Kipindi hicho Brazil inacheza mpira ulioitwa kwa jina maarufu Jogo Bonito, yaani mpira mzuri. Uwezo wake mkubwa uliowaburudisha watu ni namna alivyokuwa anaweza kukimbia na mpira kwa umbali mrefu pamoja na chenga zake alizokuwa akizipiga. Atakumbukwa sana katika historia ya soka duniani. Namba 7, Cristiano Ronaldo. Huyu ni mchezaji wa kizazi hiki, anaujua mpira na anasifika kuwa na nguvu za miguu yake yote miwili. Ni moja ya wachezaji ambao wamefanya makubwa kwenye soka, lakini hana vitu vingi uwanjani anapokuwa na mpira, zaidi ni kutafuta magoli na ushindi. Ni raia wa Ureno, mmoja ya wachezaji anayewakonga mioyo mashabiki wengi wa mpira kwa uwezo wake uwanjani, lakini pia anasifika kwa kupiga vibaiskeli anapokuwa anadribo mpira. Ronaldo maarufu kama CR7 pia ndiye anayeongoza kufunga magoli mengi mpaka sasa, ambapo kwa sasa anaitafuta safari ya magoli 1000. Lakini pia ndiye mchezaji mwenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii kuliko mtu yeyote duniani. Namba 6, Edson Arantes do Nascimento, yaani Pele. Huyu ni mmoja ya wachezaji wenye historia kubwa sana katika soka la dunia hii. Pamoja na kwamba alicheza mpira wakati huo hakuna sheria ya offside na kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa dunia mara kadhaa, huku akiwa na historia ya kufunga magoli 767. Raia huyo wa Brazil alianza kung'ara kwenye kombe la dunia mnamo mwaka 1958 ambapo alifunga magoli matatu, yani hat-trick, na kuisaidia timu yake ya taifa kuchukua ubingwa kipindi hicho. Pele amechukua makombe matatu ya dunia kupitia timu yake ya Brazil, lakini uwezo wake wa kudribble mpira na kuwakimbiza mabeki ulikuwa ni burudani sana kwa mashabiki wa soka kipindi hicho, na hata sasa bado historia yake inaishi pamoja na kwamba alifariki dunia. Namba 5, Zinedine Zidane almaarufu kama Zizou ni raia wa Ufaransa ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya chochote uwanjani atachokihitaji. Uwezo wake mkubwa ulikuwa ni kufunga magoli ya mbali pamoja na kuwavisha watu makanzu. Zidane atakumbukwa kwa ufundi wake wa kupiga pasi uliokuwa unaburudisha sana mashabiki wa soka pamoja na kufunga magoli muhimu katika mechi za muhimu sana. Zidane alifanikiwa kuchukua kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Ufaransa, lakini pia katika timu alizozicheza alifanikiwa kuchukua makombe ya klabu bingwa. Zidane hakuchukua makombe tu, bali alichukua makombe huku timu yake ikicheza mpira mzuri. Namba 4, Lionel Messi, mchezaji makini na anajua mpira na wakati wowote anaweza kukushangaza. Amezaliwa anajua mpira na ameuishi na anaufurahia uchezaji wa mpira. Messi ni mmoja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa uwanjani wanapokuwa na mpira. Dribbling za Messi na chenga zake za kupita katikati ya kijiji cha mabeki kinafurahisha sana wapenzi wa soka. Messi amechukua kombe la dunia akiwa na timu yake ya Argentina mwaka 2022 na makombe mawili ya Copa America. Lakini pia ndiye mchezaji mwenye tuzo za Ballon d'Or nyingi zaidi duniani akiwa nazo 8 mpaka sasa. Uchezaji wake utakumbukwa na mashabiki na wapenzi wa soka kote ulimwenguni. Namba 3, Augustine Azuka Okocha almaarufu kama JJ Okocha. Huyu ni Mwafrika pekee aliyeushangaza ulimwengu kwa aina yake ya kucheza mpira. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anapokuwa na mpira uwanjani. Moja ya sifa yake kubwa ni kukimbiza mpira na kupita katikati ya mabeki. JJ Okocha ni raia wa Nigeria ambaye amefanya makubwa sana katika mpira wake akiwa na klabu mbalimbali, lakini aling'aa sana alipokuwa anaichezea klabu ya Bolton Wanderers nchini Uingereza pamoja na klabu ya Fenerbahce ya huko Uturuki. Huyu alizaliwa na kipaji na akakuwa nacho kwenye maisha yake ya soka. Ikiwa mpaka sasa amezeeka, lakini katika mechi za hisani bado anawanyanyasa wazee wenzake katika mechi hizo. Ameacha alama kubwa katika historia ya mpira duniani. Namba 2 ni Diego Maradona. Huyu alikuwa fundi kweli kweli wakati wake. Ni raia wa Argentina, mtu aliyekuwa na chenga za kustaajabisha sana katika soka na alikonga sana mioyo ya mashabiki wa soka ulimwenguni. Huyu ndiye mchezaji pekee aliyewahi kufunga goli bora la karne ambalo alilifunga wakati wa kombe la dunia ambapo Argentina walikipiga dhidi ya Uingereza. Goli hilo alilifunga mwishoni mwa mchezo na wakaliita Hand of God goal, yani goli lililofungwa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Amefanya makubwa na timu yake ya Napoli, lakini pia amefanikisha kuipa timu yake ya taifa ya Argentina kombe la dunia. Ni mchezaji pekee wa aina yake katika kandanda ulimwenguni kote. Namba 1 ni Ronaldinho Gaucho, fundi anayecheza mpira akiwa anatabasamu muda wote. Ni maarufu kwa kucheza staili yake ya samba anapofunga goli. Huyu ndiye mchezaji aliyewapa burudani zaidi mashabiki wa soka ulimwenguni. Gaucho ni Mbrazili aliyezaliwa na kipaji cha tofauti sana na wenzake. Yeye aliweza kufanya jambo ambalo wengi hawakutegemea lingefanyika katika soka. Anapendwa na watu mpaka sasa, si fundi tu uwanjani, lakini hata kuchezea mpira nje ya uwanja, yaani freestyle, ni mbaya kweli kweli. Alibeba kombe la dunia na timu yake ya Brazil mwaka 2002. Amefanya makubwa akiwa na klabu ya Barcelona pamoja na klabu ya AC Milan. Performance yake kubwa ambayo haitakuja kusahaulika ni ile ya mechi ya El Clasico mwaka 2005 akiwa anaitumikia Barcelona, ambapo aliwanyanyasa sana wachezaji wa Real Madrid kwa ufundi wake wa ajabu. Ronaldinho ndiye mchezaji aliyewanyanyasa wachezaji wengi duniani kwa chenga zake. Hii ni SnS, mimi Given Kishimoto.